So very briefly, comment on something which is happening in Machakos County kwa ofisi ya gavana Wavinya Ndeti. Najua wewe sio wa Machakos, lakini wewe ni kiongozi katika nchi ya Kenya. Kuna kijana yuaitwa Sammy Kioko. Amekuwa pale mara kwa mara, anasema anadai kaunti ya Makueni. Jana tumeona amepigwa labda na wale security wa gavana Wavinya Ndeti, akaumizwa. Tunapoongea sasa yuko hospitali. Sijui yeye ndiye kutumia njia sawa ya kudai, lakini kama kiongozi unaweza toa maneno moja ama mbili kuhusu huo msukosuko.
Unajua ule kijana amekuwa akidai pesa yake ambayo alisupply kwa county government ya Machakos kwa muda mrefu sasa. But you see, everybody has a responsibility. The county has a responsibility. If you have gone ahead, requested for suppliers, or suppliers wanakuja, unawa shortlist, unawapatia kazi, you have a responsibility to pay.
Sasa,
So you cannot just say somebody ati mtu kama amekuja hapo amesupply na utaki kumlipa. Unaona? Na akikuja kudai unapatiana apigwe. Let us separate politics from the reality. Being a supplier, paying a supplier, that is the way of life, and that is the ideal thing to do. So for me, they should be have paid him the other than politicizing him. Because right now, those in opposing Wavinya Ndeti, they want to use that one as a tool to fight Wavinya Ndeti. Now, the beating of that boy, they want it will be escalated to mean not to mean well for Wavinya Ndeti. But you see, goonism, if I supply you, the noble thing is to pay you. I think it is an irregular move not to pay suppliers and to subject them to any form of suffering, whether big or small. Everybody should be paid their dues upon supplying to any county. Yes.
Ndio, mtazamaji, tutakomea pale. Najua tutaendelea tena na tena. Najua hilo lingine nitapanga mimi na wale timu yangu tuone kama tunaweza pia fika Makueni tuweze kuona yale mambo ambayo unafanya Makueni.